Ila linahitaji ufanye maamuzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna muujiza unaoweza kutokea ukiwa umekaa. Inahitaji uanze kamradi kakuku ili Bwana asikizishe. Inahitaji uanze kamradi katofali ili Bwana asikizishe. Unahitaji uanze kamradi fulani ka kusoma kwa bidii ili Bwana asikizishe. Bwana ana kawaida ya kusikizisha. Unajua Biblia inasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, ni shida, ni adha, ni njaa na uchi, ni hatari na upanga? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala watakaokuwepo wala wenye uwezo wala walio juu wala walio chini wala kiumbe kinginecho hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ni nini ambacho kinakutenga na upendo wa Kristo? Ni nini kinachokufanya ukashindwa kuomba? Ni jambo gani limekuzuia usije kanisani? Ni jambo gani limekufanya ukachukia kanisa? Nini kinakutenga na upendo wa Kristo? Nataka nikutie moyo mchana wa leo, endelea kukamata ahadi za Bwana. Kisa kimesimuliwa cha mtu mmoja aliyepewa kazi ya kuziba, ya kupaka rangi boti. Boti ilikuwa imechakaa. Mwenye boti akamwambia, ninakuomba unisaidie kupaka rangi boti hii. Yule mpaka rangi alileta vifaa vyake, akaleta brush, akaleta rangi nyekundu kama mwenye boti alivyomwelekeza. Wakati akiendelea kupaka rangi, akipaka rangi ile boti, anaizungusha kwenye kitako, akipaka rangi ile boti, akagundua kuwa kulikuwa na tundu dogo kwenye kitako cha boti. Na unajua nikisema tundu kwenye boti unaelewa, maana boti haiwezi kuwa salama kama ina matundu. Yale maji yakiingia ikiwa katikati inazama. Huyu mpaka rangi akagundua kwenye kitako cha boti kuwa kulikuwa na tundu. Unajua kwa haraka huyu mpaka rangi akakilipea kile kitundu, akakiziba kile kitundu. Alipomaliza kazi yake alilipwa pesa yake siku ile. Unajua siku iliyofuata yule mmiliki wa boti alikuja kwa mpaka rangi, akamwambia akiwa na cheki nyingine ya malipo ya ziada. Na unajua akamlipa tena hela nyingine. Mpaka rangi alishangaa, akamwambia, mbona ulishanilipa hela yangu jana? Yule mwenye boti akajibu akamwambia, hizi fedha si za kupaka rangi, ila ni kwa ajili ya kuziba tundu la boti. Unajua yule mpaka rangi akasema, unajua bosi, ilikuwa kazi ndogo, si niliziba tu tundu, ilikuwa sio lazima sana unilipe. Yule mwenye boti akasema, sikiliza, unajua wewe huwezi kuelewa. Baada ya kuwa umepaka rangi ile boti, nilipokuomba kupaka rangi nilisahau pia kukwambia kwamba boti ile ilikuwa na shida ya tundu. Kwa hiyo nilisahau kukwambia uzibe tundu. Kwa ulipomaliza kupaka ile boti na ikakauka, unajua watoto wangu watatu walichukua ile boti wakaenda nayo kuvua samaki. Mimi sipo nyumbani. Na unajua unaweza ukahisi ambacho kingetokea kama tundu hili lisingekuwa limezibwa. Niliporudi nyumbani nikagundua kwamba boti ile haipo na watoto hawapo, wameenda kuvua. Nikaanza kuomboleza, maana tayari nilihisi watoto wangu wamefariki. Na unajua ndiyo maana niliporudi nikawaona wanarudi na boti ikiwa salama. Unajua nilipoenda nikatazama, nikaona lile tundu limezibwa. Unajua nikajua ni wewe umeliziba. Asante kuokoa maisha ya watoto wangu, asante kuziba hili tundu. Nimetiwa moyo sana. Unajua mchana huu leo tunapofunga ibada hii, haijalishi wewe ni nani, haijalishi ni wapi, wewe endelea kutoa msaada, wewe endelea kuwezesha, endelea kufuta machozi ya mtu fulani. Jizoeze tabia ya kuziba matundu. Wengine matundu yao yamewaletea shida, ziba tundu na okoa maisha ya wengine. Hatuwezi kujua lini na wapi tutahitaji msaada.
Kuna siku watoto wako watasaidiwa na mtu ambaye sio ndugu yako. Kuna siku wewe pia utasaidiwa na mtu ambaye humfahamu. Jizoeze kuziba tundu. Ziba tundu kwa kuonyesha upendo. Ziba tundu kwa kusaidia mahitaji. Ziba tundu kwa kumwombea mtu fulani mafanikio. Ziba tundu kwa kutoa sadaka yako. Ziba tundu kwa kushiriki ujuzi ulio nao na wengine. Ziba tundu kwa bosi wako. Ziba tundu kwa wale walio yatima. Ziba tundu kwa mama mjane. Ziba tundu kwa mtu aliyefungwa gerezani. Ziba tundu kwa mtoto wa mtaani. Ziba tundu kwa majirani zako. Ziba tundu kwa mfanyakazi mwenzako. Unaona amekosea hapa, anafukuzwa kazi. Ziba tundu kumsaidia. Ziba tundu kwa mfanya biashara mwenzako. Unajua mchana huu wa leo ninayo habari njema. Katika ibada hii tunaye Mungu mkuu ambaye ametupigania. Tunaye Mungu ambaye amemtuma Yesu Kristo akaziba tundu. Sema amina. Mimi na wewe tulikuwa tufe kwenye boti, maana kulikuwa na tundu. Dunia ilikuwa na tundu la dhambi. Sisi haki yetu ni kufa, lakini mpaka rangi huyu Yesu Kristo akasema, siwezi kukomea tu kuja kuwaokoa, lakini ninamwaga damu yangu ili iweze kuziba tundu. Ninayo habari njema mchana wa leo, tundu letu limezibwa na Yesu Kristo. Nataka nikutie moyo ufanye maamuzi mchana wa leo wa kumchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Damu imebubujika ni ya Emmanuel. Wakioga wenye taka husafiwa kweli, wanasafishwa. Ninakuita uikubali kafara ya Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.